Kindiki.
Haya, nikisema harambee mnasema Kenya Kwanza. Harambee! Wananchi wa Voi, tuko hapa siku ya leo kuleta viongozi wetu. Leo tumeleta viongozi wetu wa Kenya Kwanza wakiongozwa na William Ruto wa UDA, Musalia Mudavadi wa ANC na Moses Wetangula wa Ford Kenya. Na wauliza swali, mungetaka William Ruto, Musalia Mudavadi na Moses Wetangula wafanye kazi pamoja? Nionyesheni kwa mkono wale wanasema wafanye pamoja. Asante. Ya pili na ya mwisho, kwa sababu tuko wengi, mimi nataka kuhakikishia watu wa Taita Taveta ya kwamba serikali ya Kenya Kwanza itatunza maslahi ya watu ambao uchumi wao uko chini, na sana sana kutoka kaunti zilizotengwa kama Taita Taveta. Naomba kwa heshima kubwa na wasihi ndugu zanguni, muwapigie kura, mutupigie kama timu ya Kenya Kwanza. Na alafu mimi nataka niwaombe hivi, nataka mtutume Nairobi wale tuko bunge ya kitaifa na bunge ya Senate, kwa sababu hawa watu wa kitendawili wameangalia vile watashindana na Kenya Kwanza, wameshindwa. Lakini jana wametoa kadi yao ya mwisho ambaye wamebakisha, na nataka mtutume Nairobi tukaangushe hiyo kadi ambayo imebaki. Na kadi ndiyo hii, kadi ndiyo hii, kwa sababu wameona Kenya yote iko nyuma ya Ruto, Musalia na Wetangula na Kenya Kwanza. Wanataka kubadilisha sheria ya uchaguzi. Hawataki matangazo kupitia ma TV na maredio. Hawataki ma TV na maredio itangaze ile kura inatoka Voi, Mwatate, Wundanyi, Kirinyaga na Mombasa. Hawataki wananchi waone. Sikizeni kidogo. Sikizeni kidogo. Nataka tukubaliane hivi. Hatuwezi tukakubali sheria ambayo inasema ma TV isitangaze kura vile inakuja. Kweli si kweli? Kweli si kweli? We want a clear streaming of news vile kura inapigwa. Hatutaki kura ipigwe kwa giza. Na mimi nasema hivi, watu wasidanganywe. Hiyo sheria imeletwa na serikali kwa sababu imeletwa na kiongozi wa wengi bungeni na imeletwa na Attorney General ambaye ni mwanasheria mkuu. Mnataka tupinge hiyo sheria? Tuipinge tuisipinge? Tuipinge tusiipinge? Tuipinge? Tuipinge? Bas, kama hakuna wizi wa kura tunashinda round 1. Sema round 1. Sema round 1. Asanteni sana, Mungu abariki.
Haya, niko na kijana mwingine anaitwa Kimani Ichung'wah.